Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kwelikweli kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mrembo huyu bwana anazidi kufanya vizuri kwelikweli kwenye mambo yake sasa hivi. Tunaona endorsement zinazidi kuwa nyingi, lakini vile vile tunaona biashara yake pia inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa kimataifa zaidi. Na moja kati ya interview ambayo aliweza kufanya huyu mdada pamoja na alikuwa yeye pamoja na yule CEO wa kinywaji cha Belaire, jamaa anaitwa Berish sijui ni nani unajua. So aliweza kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni ndoto yake toka zamani Hamisa Mobetto ni kumaintain body yake na kutengeneza body lake kuwa katika mwonekano fulani hivyo wa kimodo na kimis, ili anapotangaza hata nguo zake basi aweze kutumia mwili wake katika hiyo biashara ya kutangaza nguo zake na sio kwenda kukodi labda mamodo, kukodi wanani, kwa manake mwenyewe anajitosheleza mwenyewe kutangaza nguo zake. Ndio maana sasa tunaona mwili wa Hamisa kila siku jinsi ambavyo ulivyo uko very very smart. Unaona bwana, mwili wa Hamisa uko very very smart. Si mtu yule wa kuacha sana mwili wake ukanenepa sana, si mtu wa jiachia sana, unajua zile kama ambavyo wanawake wengine wanafanya, bali ni mtu ambaye kiukweli yuko very smart. Akisema bwana mwili wake anataka uwe aina fulani anakuwa. Hata kama manake utafanya surgery na nini, lakini cha msingi ni kwamba wewe unataka mwili wako uwe vipi. Ndo Hamisa Mobetto waga anajali sana hicho kitu. Sasa Hamisa leo bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram hapa, wacha nikupitisha huku kwenye akaunti yake ya Instagram. Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali na jumbe pia mbalimbali kaweza kuziposti mdada huyu. Nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia Together Online, pia na wewe uweze kujua bwana mdada huyu anasema nini huko. So Hamisa kuna picha hapa mbili ambazo akaweza kuziposti kama ambavyo zinaonekana, na hapa location inasoma Arusha, Tanzania. Muonekano mzuri fulani hivi amazing kweli kweli. Huu ni muonekano wake wa mbele na huu hapa hivi ni muonekano wake wa nyuma. Amefungasha kafungashia kweli kweli. Kila siku inayozidi kwenda kwa Mungu, Hamisa Mobetto anazidi kusema anazidi kunenepa. Mpaka siku moja anasema kwamba da, najishangaa jamani, kwa nini nazidi kunenepa kiasi hiki? Kwa nini kila siku mimi nanenepa? So Hamisa Mobetto hapa kama ambavyo tunamuona amenenepa kweli kweli. Katumbo kwa mbali lakini sio sana. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba remember me, akauliza kwamba eti unanikumbuka? Manake kuna mtu labda anatupia tupia huko tu maneno maneno tu hapa na pale. Ex huyo labda anakuwa anamkumbuka na nini. So Hamisa hapa anakuja na kusema eti unanikumbuka? Labda alikuwa kimya siku nyingi, alafu leo ndo anasema eti nimekukumbuka sana. So Hamisa anasema eti unanikumbuka? Eti unanikumbuka? Unaona bwana. So Hamisa baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kufunguka lake baada ya Hamisa kusema kwamba remember me. Unaona bwana. Hapa Rushaina ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Huyu ni mke halali wa Haji Manara ambaye ameweza kuolewa juzi hapa. So Rushaina ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa kuja kucomment na kuja kusema kwamba chi kibonge, kwamba Hamisa Mobetto kawa kibonge sana. Hamisa Mobetto kawa kibonge sana kuliko ambavyo alikuwa siku za nyuma. Yakaja akasema Rushaina, hebu mwache mwenzako bwana. Kwa sababu kwamba anasema aje basi Rombo Shine kupiga nyama choma. Mwingine akaja akasema Rushaina kweli kanenepa sana Hamisa. Yakaja akasema biharusi utulii jamani, sasa hivi tu ushafika huku. So inavyoonekana labda ni marafiki kati ya Rushaina pamoja na Hamisa Mobetto. Wote walikuwa ni watoto wa Simba hawa. Sema Rushaina baada ya kuwa ameolewa na Haji Manara, so imembidi abadilishe timu na kuwa Yanga, lakini wote walikuwa watoto wa Simba hawa. So inawezekana wanafahamiana na kwenye maisha mengine mengine huko. Yakaja akasema kwamba biharusi upo. Mwingine akaja pia akasema kwamba akamama. Hamisa Mobetto akaja akasema kababa. So Hamisa na yeye labda ameamua kuja na kamsemo kake hapo, anasema kaka mama.
Alafu Hamisa anajibu akababa. Yakaja pia akasema kwamba hilo wowowo nikilipata mimi aisee, nitawalingishia majirani hadi wanikome. Kwa sababu kwamba ndio maana Mungu alikupa kidogo tu. Akaja akasema kwamba unanichamba au unaniambia. Akaja akasema kwamba pesa yako tu siku hizi mbona wowowo unalipata tena kwa gharama nafuu kabisa. So watu wanaamini mambo ya surgery na nini yanaweza kukufanya ukawa na wowowo kuonekana mzuri mrembo wewe. Mwingine akaja akasema wowo mama D, au wowo mama D. Anasema kwamba naomba hizo raba mai wangu. Pia akaja akasema kwamba Grand Melia, Hamisa Mobetto nakukubali sana. Kwa sababu kwamba Hamisa ni kukupenda tu ndo kitu nijuacho. Kwa sababu kwamba pisi kali ya Kisukuma. Mwingine akaja akasema kwamba wow, mai. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto upendi wanaume wa Kitanzania lakini ndo wamekuzalisha mama. Mwingine akaja akasema my baby wangu. Mwingine akaja pia akasema kwamba wow, Hamisa Mobetto na kukubali mpaka kesho mama na mama. Mwingine akaja akasema mai wangu wewe, DM me for the best outfit. Kwa sababu kwamba lovely Hamisa Mobetto umetamshi kweli kweli mama na mama. Kwa sababu kwamba mwanafamilia wa Access wa Access, tujuane basi, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimekumisi sana wewe dada madam kama madam. Kwa sababu kwamba nani hajapata siri ya kukuza nywele kwa haraka jamani, okay. Kwa sababu kwamba wacha nikupende tu Hamisa, kiboko yao una nyama kweli kweli siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba Stanley, I love you so much. Kwa sababu kwamba je, Hamisa Mobetto unajua kuwa unaweza kupata je, unajua kuwa unaweza kupata shape kama ya Hamisa Mobetto? Tutembeleeni kwa taarifa nyingi zaidi, okay? Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mishepo, kwa sababu kwamba welcome to the beautiful town city. Mwingine akaja akasema kwamba mzuri mpaka mzuri tena, kwa sababu kwamba nimekupenda Hamisa Mobetto. Anasema kama wewe anasema, anasemaje ni huyu sijaandika nini? Kwa sababu kwamba kuna wanawake wazuri jamani nyie.